Na tungetaka kuambia Rais William Ruto, wewe kama unataka kutukana Uhuru Kenyatta, si umtukane wewe mwenyewe. Pana tuma hiyo watoto ya kwenu nyumbani kutoka Rift Valley kutukana rais wetu wa nne Uhuru Kenyatta. Huyo ni mzee, amefanya kazi, ameretire. Ile kazi yote Uhuru alifanya ya health mumeharibu. Ile kazi alifanya ya education mumeharibu. Mbona wewe Rais William Ruto unatuma huyu Sudi na huyu Murkomen kutukana Uhuru Kenyatta? Wewe kama ni mwanaume, si utukane Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe?
Wewe nani alikutuma hiyo wakati wa campaigns za 2022?
Kufanya nini?
Kwa sababu ulikuwa unaongea sana kuhusu Uhuru Kenyatta, kuhusu Raila Odinga.
Sisi tulikuwa na shida zetu. Tulikuwa na shida zetu na siasa yetu.
Naam.
Na sisi tumekubali makosa yetu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu William Ruto si mtu mzuri na atatuhangaisha.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa amewatuma.
Anasema Uhuru Kenyatta.
Na mimi nataka niseme, niambie President wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi. Wachana na sisi. Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani? Makasiriko ni ya nini? Wewe ni tajiri. Hii leri hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile reli inasaidia. Kuna mtu ile inasaidia? Kuna mtu ile inasaidia? Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa. Ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara. Ukajenga leri ukatumia 3.8 billion. Na kazi ya reli hiyo ni kubeba mafuta ya Rubis ya familia yenu kwenda Nanyuki. Rais wetu umekuja hapa, umenunua kampuni zote za maziwa. Wewe unanyanyasa wakulima ya maziwa. Unawanunulia maziwa 40 shillings. Unaenda unachemsha unaweka pakiti, unatuuzia 120. Unatengeneza faida ya 300%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwashiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka 2 umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gicheha ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukwambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Tumekubaliana? Wangapi wanasema Uhuru aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Na tunakwambia rais, tunakwambia rais tukiwa hapa nyumbani, wewe wachana na William Ruto. William Ruto ndio alikusaidia ukakuwa rais wa Kenya. Isipokuwa ni William Ruto hukuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Si ni Uhuru alisema 10 10? Si Uhuru alisema 10 10? Sasa anasema ati Ruto ni muongo. Yeye alisema 10 10 akatudanganya. Kati ya Ruto na Uhuru ni nani muongo? Ni nani muongo? Mnasema aende? Aende. Wewe rais, ninakutumania nikiwa hapa karibu State Lodge. Tumana na makaton kuja chukua vitu yako. Hii nyumba tunataka ikuwe tayari, ndio itakuwa makao ya William Samoei Ruto akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kwa sababu watu ambaye hawana chakula, kuna ingine wanaweza kutumia kiboko. Watu wamefilisika, biashara zimeharibika, watu Nyamakima vitu yao ilichomwa na Matiang'i, alafu naambia rais achukue kiboko aende akanyoroshe watu ya Nyamakima. Watu tayari walinyoroshwa na Matiang'i, wamefilisika, hawana chakula. Ukienda hapa Kariobangi, watu walinyoroshwa na Matiang'i wakati ya corona, wakafukuzwa na kulikuwa na mvua, alafu unamwambia rais achukue kiboko aende anyoroshe hiyo watu. Ukiendelea, wafanyabiashara kutoka hapa Nairobi, kutoka mkoa wa kati wa Mount Kenya, wamefilisika, mali yao imeuzwa, imepigiwa kengele, hawana chochote. Alafu unamwambia rais wale watu vitu yao imeuzwa, achukue kiboko aende anyoroshe hawa. Unakuta kama ni hao viongozi wote tayari walifukuzwa bunge kwa kamati zote, alafu unamwambia rais achukue fimbo aende agonge hii watu. Ukipata wengine wametumiwa Kinoti, amehangaisha hawa, wametumiwa KRA, amehangaisha hawa. Tungetaka kumwambia Atwoli na Malala, hapa Nairobi, Mount Kenya, hakuna watu ya kuumizwa na rais. Wameumia ya kutosha, na hao wamekanyanga chini na rimu, na sasa kuwaumiza hao zaidi, labda kuua hawa.